Josho la janaba ni josho ambalo mwanadamu linampata pale anapotoka kufanya tendo la ndoa. Hatopaswa mwanadamu huyu kuswali wala kufanya ibada yoyote, hakuna itakayosii katika zile ibada ambazo kutimia kwake kunahitajia tahara. Maulamaa wa fiqhi wameeleza sababu za kupatikana kwa josho la janaba, wakaeleza sababu mbili. Sababu hizi zitakapompata mwanadamu, basi ni wajibu kwake kuoga janaba kwa namna ambayo tutaielezea kadri darasa zetu zinapoendelea kutoka. Lakini kwanza ni lazima tujue vipi mwanadamu atahesabika kwamba sasa huyu amepatwa na josho la janaba. Ni lazima kuwe na sababu mbili ambazo zikitimia sababu hizo, mwanadamu huyo tayari amepatwa na josho la janaba na ni wajibu kwake kuoga. Ataoga kwa namna gani? Tutakuja kueleza kwenye wakati wake. Sababu ya kwanza ya kupatwa na janaba, kwanza ni kutokwa na manii, kutokwa na mbegu, kutokwa na ile hali ya kufikia ladha ya tendo la ndoa. Mwanadamu ikifikia ametokwa na manii, awe mwanadamu yule amefanya tendo la ndoa au kitendo chochote kile, au kwa kuota akatokwa na manii, basi tayari mtu huyo kuoga janaba kwake ni wajibu. Maana yake ni kwamba mtu huyo tayari ataitwa ni mwenye janaba. Taban hii ni kwa mwanaume, lakini vipi kwa mwanamke? Je, mwanamke naye anatokwa na manii? Fatwa zinasemaje juu ya mwanamke katika sababu hii ya kwanza ya kutokwa na manii? Kama anavyoeleza Al-Allama Saidi Sistani katika Minhaji Salihin, anaeleza akisema kwamba na kwa mwanamke hali ni hiyo hiyo, hata kama haisadikiki kwa mwanamke moja kwa moja kuwa na manii, lakini unyevu unyevu wowote utakaotoka kwa mwanamke ukiwa umeambatana na hali ya ladha ya tendo la ndoa. Hapa kidogo nataka nijaribu kwa sababu ni fiqhi. Fiqhi ina maneno magumu kidogo, lakini kwa kadri itakavyowezekana nitajaribu kueleza kwa kiwango cha watu ambao wanatakiwa kuelewa. Wale ambao ni watoto hawatatakiwa kuelewa, basi watayaacha hivyo hivyo, hayawahusu. Sasa mwanamke akitokwa na unyevu unyevu, unyevu unyevu ule ukiambatana na ladha ya tendo la ndoa kwa namna ambayo itasadikika kwamba amesikia hali ya kufika kilele, hata kama hajafanya tendo la ndoa, ni kwa kujigusa yeye mwenyewe au kwa kuota au kwa namna nyingine yoyote, kwa kugusana na mume wake, labda wakiwa kwenye hali ile ya kuchezeana na mumewe, ikafikia hatua mwanamke akatokwa na unyevu unyevu, sio unyevu unyevu tu kwa hali ya kawaida, unyevu unyevu wowote ule utakaoambatana na ladha ya kufika kwenye kilele cha tendo la ndoa, hata kama hajafanya tendo la ndoa, tayari naye mwanamke huyo amehesabika ametokwa na manii, na hapo atatakiwa kuoga janaba. Anaeleza Said Sistani katika sababu hii ya kwanza, ni sharti iwe hali hiyo ya kutokwa na hayo manii kwa namna ambayo inajulikana kwa mwanaume kama tulivyoeleza, na kwa namna hii inayojulikana kwa mwanamke kama tulivyoeleza, ni lazima manii yayo yawe yametoka kwenye sehemu yake ya kawaida. Yani la samaha Allah itokee katika hali hizo kisha ukatokwa na manii mdomoni, ni jambo ambalo haliwezekani, lakini fiqhi haituachi hivi hivi. Sehemu ya mdomoni sio sehemu yake kutokwa na manii, maana yake wewe una maradhi mengine, utatakiwa kwenda hospitali. Lakini yakitoka kwenye sehemu yake ya kawaida ambayo ndiyo inayotumika kutokwa na manii, tayari mtu huyo atatakiwa kuoga josho la janaba. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza ambayo ni lazima mtu ikimpata sababu hii lazima aoge janaba, kwa maana yake ni kwamba tayari ni mtu mwenye janaba. Sababu ya pili ni kufanya tendo la ndoa. Tumezungumza sababu ya kwanza ni kutokwa na manii hata kama hujafanya tendo la ndoa. Sababu ya pili nayo ni vile vile kufanya tendo la ndoa hata kama hujatokwa na manii. Kufanya tendo la ndoa, mwanadamu anaposogeleana na mwenza wake ambaye ni mkewe wa ndoa, wakashiriki tendo la ndoa, hata ikiwa hawakufika mwisho wa kilele cha tendo la ndoa, watu hawa wawili watapaswa kuoga janaba. Ndugu zangu Waislamu na wale wote mnaofikiwa na ujumbe huu, isiwe ni kawaida kwamba mmefanya kwa bahati mbaya, wataka kukutana na mkeo au mumeo, kwa bahati mbaya ikatokea hamkumaliza, Hakuna ambaye ametokwa na manii, hakuna ambaye amefika mwisho wa tendo, ikatokea sababu katika sababu mkaacha tendo lile, ukasema kwamba hakuna haja ya kuoga janaba. Hapana, sheria na fiqhi inasema kwamba kufanya tendo hilo tayari kumekuwa kunawajibisha mtu kuoga janaba. Lakini kiwango gani, kwa mikidari gani itakuwa imekusudiwa na imeelezwa kwamba kwa kiwango hiki tayari umeshafanya tendo la ndoa, kwa kiwango hiki tayari umeshafanya tendo la ndoa, ni kitu gani ambacho kitahesabika tayari? Je, ni kwamba umegusana na mkeo pengine kwa vitendea kazi vinavyotumika katika tendo la ndoa, umegusana naye tu juu juu, je tayari na ukawa hujatokwa na manii, je tayari uoge janaba? Hapana. Sheria inasema ni kule kuzama kichwa cha njiti ya wanja kikazama kwenye kombe ya wanja. Na ndio maana nikazungumza hii ni fikihi, na darasa hii kwa heshima na ihtiramu inakwenda kwa watu wengi wenye heshima zao. Tutatumia lugha ambayo atakayepaswa kuelewa pekee ni yule ambaye ni haki yake kuelewa. Kwa wale watoto ambao si haki yao kuelewa darasa hii watabaki hawatoelewa. Lakini kikizama kichwa tu cha njiti ya wanja kikizama tu kwenye ile kombe ya wanja, kwa hiyo kiwango cha kile kichwa kikizama tu tayari hapo ni wajibu kuoga janaba kwa aliyefanya na aliyefanywa, yani kwa mwanaume na mwanamke. Ikitokea dharura, wataka kuanza tu tendo la ndoa, ile umeingia tu kidogo tayari ukagairi, kumetokea dharura katika dharura, mkaacha kufanya tendo hilo, tayari ni wajibu kwa wote wawili, mke na mume, kuoga janaba. Ndugu zangu, hizi ni sababu mbili za kuoga janaba, na hakuna tofauti katika hali hiyo ya kuzama kwa hiyo kombe, hiyo kijiti cha wanja kuzama kwenye kombe ya wanja, hakuna tofauti iwe kiko wazi au kimefungwa fungwa na kitambaa labda, au kakifunga funga na mfuko, kakifunga funga na chochote kile, kile kitendo ya kazi cha tendo la ndoa, ukasema ngoja nikifunge funge na kitambaa, la samaha Allah, pengine njia ya kupitia ukaona ni kubwa, yawezekana kupita, ukasema nikifunge funge na kitambaa au nifunge funge na mfuko, kisha ukazamisha, kikizama tu, hakuna tofauti, tayari ni wajibu kuoga janaba. Watu hao wawili, wote wawili, aliyefanya na aliyefanyiwa, watahesabika kuwa wamepatwa na janaba na ni wajibu kwao kuoga janaba. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nasalullaha tabaraka wa taala an yuwaffiqana fima yuhibbuhu wa yardah wa huwa waliyyu tawfiq. Tutakapokuja katika darasa jingine tutaeleza mambo ambayo ni haramu kwa mtu mwenye janaba, kisha tutaeleza namna ya janaba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.